Kombe la Dunia la mwaka 2022 limeibua vipaji vingi vya vijana. Miongoni mwa vijana walioibuliwa katika michuano mikubwa ya Kombe la Dunia mwaka 2022 pale nchini Qatar ni Enzo Fernandez kutoka katika taifa la Argentina, bila kumsahau Cody Gakpo ambaye aliweza kufunga mabao matatu katika michuano ya Kombe la Dunia akiwa na timu yake ya taifa ya Uholanzi, kitu ambacho Liverpool ikaamua kuweza kumsajili Cody Gakpo. Na hii leo Best TV tunaiangaza historia ya Gakpo. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa, twende sote mwanzo mpaka mwisho. Cody Gakpo alizaliwa mnamo tarehe 7 Mei mwaka wa 1999. Baba yake anafahamika kwa jina la John Gakpo, na watu wengi hawafahamu ya kwamba baba yake na Gakpo ni raia kutoka nchini Togo. Kwa hivyo baba yake na Gakpo ni Mwafrika, hata yeye Gakpo ni Mwafrika tukifata kwa upande wa baba. Lakini kwa upande wa mama yake ambaye anafahamika kwa jina la Anky Gakpo, yeye ni raia kutoka pale nchini Uholanzi. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Gakpo akiwa bado mdogo, mara nyingi alikuwa akienda katika uwanja wa Philips ambapo ni maskani ya klabu maarufu pale nchini Uholanzi ambayo inafahamika kwa jina la PSV. Alikuwa akiweza kufika katika kiwanja hiko akifanya mazoezi mara kwa mara, na alikuwa akipewa fursa mbalimbali, na alikuwa akipata fursa ya kuweza kuonana na wachezaji nguli kweli kweli wa pale nchini Uholanzi. Mtu kama Arjen Robben aliweza kuonana naye akiwa katika mazingira ya PSV katika kiwanja hiko. Gakpo alipenda sana kufanya mazoezi katika klabu ya PSV, kitu ambacho walikuwa wakimpa zawadi mbalimbali ikiwemo penseli, kifutio, lakini pia madaftari ambayo imeandikwa PSV, mabegi, lakini pia bila kusahau makava mbalimbali na stika mbalimbali ambazo alikwenda kuzipamba katika geto aliyokuwa akiishi yeye na kaka yake. Gakpo safari za kwenda katika klabu ya PSV zilikuwa ni za kila siku mpaka ilipofika mwaka 2007 alisajiliwa rasmi katika klabu ya PSV ya watoto ambapo aliweza kucheza vizuri kweli kweli, na wakaamua kumpandisha katika timu ya wakubwa mnamo mwaka 2010 mpaka mwaka 2019. Lakini katikati ya miaka hiyo wakaamua kumpeleka katika klabu ya Jong PSV akicheza hapo kwa mkopo. Alicheza katika klabu ya Jong PSV na baadaye wakaamua kumrejesha wenyewe PSV Eindhoven, ambapo ndipo klabu ambayo alikuwa akiichezea mpaka mwaka 2022 alipoweza kuitwa na kocha wa timu ya taifa ya Uholanzi Louis van Gaal aweze kushiriki katika michuano ya Kombe la Dunia ya mwaka 2022. Gakpo aliingia katika michuano ya Kombe la Dunia akiwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 22, lakini aliweza kufanya makubwa kweli kweli. Aliweza kuisaidia timu yake ya taifa ya Uholanzi kwa kupachika mabao matatu ambayo yaliweza kuifikisha timu ya Uholanzi katika hatua ya robo fainali na wakatolewa na timu ya taifa ya Argentina. Alipoweza kurudi katika klabu yake ya PSV, klabu kutoka pale nchini Uingereza iliamua kumsajili Cody Gakpo kulingana na takwimu ambazo alikuwa ameweza kuzitengeneza kwa mwaka 2022, kwa sababu aliweza kucheza michezo 28 katika klabu ya PSV, lakini pia akafunga mabao 10 na kutoa pasi za mabao 11, akawa amehusika na mabao 21 katika michezo 28 ambayo amechezea klabu yake ya PSV na ana umri wa miaka 22. Na klabu ya Liverpool imeweza kumsajili Cody Gakpo kwa mkataba wa miaka 5.5 aendelee kuitumikia klabu hiyo, kwa maana kwamba ni mchezaji wa long term plan, ni mchezaji wa plani ndefu, kwa sababu umri wake unaruhusu kucheza miaka mingi kweli kweli. Hakika Cody Gakpo safari yake ya matumaini imeanzia katika klabu ya PSV Eindhoven. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.